Howlwadeenada caafimaadka ee deegaan xildhibaaneedka Mvita ee magaalada Mombasa ee ah iskaa wax u qabso ama volunteerska ayaa waxaa bogaadiyey howlaha shaqo ay hayaan xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir. Kulan uu la qaatay howlwadeenadaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku bogaadinayo howlaha shaqo ee baaxadda weyn ay ka qabteen deegaanka uu isagu xildhibaanka uu ka yahay. Wuxuuna uu sheegay xildhibaanku in dastuurkii la meelmariyey sanadii 2010-ka uu ahmiyad gaara siinayay ismaamul goboleedada dhinaca caafimaadka ha ugu horeeyabe.
Sasa kwanza kuweza kutoa kongole kwa nyote hapa na kisha kutoa kongole kwa walioweza kuandaa sherehe kama hii ya leo ili tuweze kuwakumbuka watu wote walioweza kuweka mkono wao katika shughuli za masala ya afya. Katika katiba ya Kenya, kitengo kilichoweza kupatiwa nafasi zaidi kuwa ni devolved, ni sharuti na ni majukumu ya serikali za county, ni masala ya afya. Health is one of the heaviest functions that any county government holds.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdisamad Shariif Naasir oo tartamaya xilka gafananimada ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu sheegay in waddan kasta ay dadkiisu ay horumariyaan, isagoona ugu baaqay howlwadeenada caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa guud ahaan in ay sii xoojiyaan laba jibaaraana howlaha shaqo ay u hayaan bulshada ku nool Mombasa.
Lakini muhimu zaidi, tulishikamana sote kwa sababu ya watu. Katika rasilimali kubwa zaidi nchi yoyote, mji wowote unaweza kuwa nao ni watu, na hamna rasilimali bora zaidi Mombasa ilionao kama watu wake, kuweza kujitolea kwa hali na mali kwa minajili ya wengine. But we have one common factor. Licha ya yote campaign zote tulilofanya, the common factor is you, the people. Na hatuwezi kuenda kinyume ama kukeuka yale ambayo ni rasilimali bora zaidi kwetu sisi, ambayo ni nyinyi muloweza kuifanya hii sekta pale ilipo, licha ya changamoto zote.
Kuna CRS pia wametusaidia.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.